Lakini nimesema on current performance, timu ambayo itakusanya alama nyingi kwenye NBC Premier League kuliko ni Young Africans, hiyo ndio itakuwa timu bingwa.
Sasa Mzee wa Jambia hapo, mwenye alama nyingi si ndo bingwa?
Eh?
Mwenye alama nyingi zaidi si ndo anakuwa bingwa?
Mwenye alama nyingi?
Si ndo anakuwa bingwa?
Yes, atakayekusanya alama nyingi kuliko ni yani standard, yani timu ya kuipita kwenye ubingwa ni Young Africans. Siku mmenipata vizuri eh?
Bado umeniacha. Atakaye kuwa bingwa umesha predict kwamba ni Simba.
Yes, atakaye kuwa
Lakini timu ambayo itakuwa na alama nyingi ni Yanga.
timu ambayo itakuwa na alama nyingi kuliko ni Yanga ndio bingwa. Siko umeelewa?
Hapo nakupata.
Timu ambayo itakuwa na alama nyingi kuliko ni Young Africans ndio itakuwa bingwa. Maana yake ni kwamba on current performance, timu ya kuibiti kama unataka kuwa bingwa msimu huu, timu ya kuibiti ni Young Africans. Siko nimeeleweka vizuri?
Yuko vizuri mzee.
Sawa, kwa sababu wewe angalia kwa mfano huu. Mechi iliyopita Maxi Mpia Nzengeli alikuwa na bad day in the office, alikuwa na siku mbaya ofisini. Sawa. Stephane Aziz Ki amefunga hat-trick.
Ndio.
Sio?
Ndio.
Leo Stephane Aziz Ki ana siku mbaya ofisini. Maxi Mpia Nzengeli kafunga goli mbili. Maanake ukiwa timu pinzani, kama unataka kupata chochote kwenye mechi dhidi ya Young Africans, maanake Aziz Ki anapaswa kuwa na siku mbaya ofisini, Maxi Mpia Nzengeli anapaswa kuwa na siku mbaya ofisini, Pacome Zouzoua anapaswa kuwa na siku mbaya ofisini. Yaani hao watu watatu wanapaswa kuwa na siku mbaya ofisini kwa pamoja, ili timu pinzani iweze kustand a chance ya kupata chochote kwenye mechi.
Na haiwezekani.
Hapo hapo
Boruma.
Yeah.
hapo hapo. Baada ya mechi inayofuata sasa wanakutana hao wawili Yanga na Simba, kwa namna ambavyo umezitazama kwenye mwendelezo wa hizi mechi sita za Yanga lakini tano za Simba, vipi sasa na karata yako hii ambayo umeisema, tutaraji mchezo wa aina gani?
Kusema ukweli, Simba wanapaswa kucheza mechi yao bora zaidi msimu huu ili kuwafunga Young Africans. Simba wanapaswa kucheza mechi yao bora zaidi. Simba msimu huu amecheza mechi nyingi. Tuseme kuna mechi za ligi, mechi za African Football League, sawa. Amecheza dhidi ya Ahly nyumbani na ugenini, sawa. Lakini amini nakwambia, kama tarehe 5 Simba ataibuka yeye ndo mshindi, sawa, hiyo itakuwa ndo mechi bora zaidi ya Simba msimu huu.
Uone wakiibuka washindi kwenye mechi ya tarehe 5?
Wanaweza kuibuka na ushindi, lakini kama ikitokea ndio hivyo kwamba Simba wameibuka ni washindi, hiyo ndio itakuwa mechi bora zaidi ambayo Simba wamecheza msimu huu. Kama ikiwa chini ya hapo, namuona mshindi mmoja tu ambaye itakuwa ni Young Africans.
Nani? Kwa hiyo kwa namna ambavyo wamezicheza mechi zao za msimu huu wakicheza vile, uone wanaenda kupata matokeo dhidi ya Yanga.
Ndio maana nikasema Simba wanapaswa kucheza mechi yao bora zaidi msimu huu, sawa, ili ku stand a chance ya kuwafunga Young Africans kwenye huu mchezo. Kwa sababu moja tu, unajua shida kubwa ambayo wako nayo Simba they have good quality. Simba wana quality, yani quality ya mtu mmoja mmoja, nafikiri wana better quality kuliko ni Young Africans, sawa. Lakini Simba mara nyingi kwenye mechi zao wana passengers kiwanjani, wana abiria wengi sana kiwanjani. Tunasema hivi, football ni unacheza kwenye nyakati zote, wakati timu ina mpira, wakati timu ikiwa haina mpira. Simba ni timu ambayo wachezaji wengi wanaenjoy the moment timu ikiwa na mpira, sawa. Tofauti yao na Young Africans ni kwamba Young Africans hata the moment timu ikiwa haina mpira, kuna wachezaji ambao wako tayari kuweka kila kitu chao pale kwenye pitch ku make sure kwamba timu inapata matokeo, na hawa ni wale wachezaji mafundi wa Young Africans. Yaani hapo nimekutajia Pacome, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli. Hawa wanaenjoy pia kucheza the moment ambayo Young Africans haina Haina possession. Unaelewa? Kama Simba wale wachezaji ambao watatu ambao wanacheza nyuma ya mshambuliaji, be it Saido Ntibazonkiza, Chama, sawa, na Kibu Dennis, kama wote wangekuwa wanaenjoy kusafa, wanaenjoy kucheza the moment ambayo Simba haina possession, sawa, nafikiri Simba ingekuwa haikamatiki kwenye ligi hii. So hiyo ndo unaiona ni tofauti. Unaelewa? Ndio maana nikasema kama Simba wanashinda mechi ya tarehe 5, sawa, itakuwa kupitia performance bora zaidi kulikoni performance nyingine yote ambayo Simba wameweza kuionyesha kwenye season hii.
Mzee Jambia, kumekuwa kuna mtazamo au maneno mengi sana kuhusiana na Singida na Yanga kwamba wengine wamefanyia combine, wengine wamefanyia mapacha, wengine wamefanyia ndugu.
Naam.
Maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa na inakuwa ni mechi nyepesi kwa Yanga kwa tofauti na Singida kukutana na Simba. Nadhani kuna kesi.
Njoo tena swali lako bwana Lama Balozi.
Yaani kama kuna ujamaa fulani hivi kati ya Yanga na Singida, na ndio maana kama kuna urahisi fulani hivi Yanga wao wanaupata wakicheza na Singida. Wewe kwa maoni yako hilo jambo ni sahihi?
Kabla ya mechi ya marejeano ya msimu uliopita ambao Simba alishinda goli 2-0, aliwafunga Young Africans goli 2-0. Hivi ni lini the last time Simba alimfunga Yanga?
Muda kidogo.
Muda kidogo, sio? So tunaweza pia kusema Simba wana ujamaa na Yanga, sio?
Swali gumu.
Eh? Yaani kwa swali la ndugu yangu Balozi Lama Mwelondo, sawa, kwamba kwa sababu Singida sofa hajamfunga Young Africans kwenye tangu wao wamepanda daraja, sio? Lakini swali hilo pia nimelipeleka kwake kwamba ukiachilia mbali mechi ya msimu uliopita, mechi ya marudiano ambayo Simba walishinda goli 2-0, ni lini ni last time ambayo Simba walimfunga Young Africans? Sawa, pengine unakumbuka the last time ambayo Meddie Kagere alifunga bao la ushindi, sio?
Wa kichwa.
Bao la kichwa, ndo last time Simba alimfunga Young Africans, ndo akaja akamfunga msimu uliopita. Umeelewa? So Young Africans wamekuwa na huo utamaduni, sawa, kwamba hata sometimes timu yao ikiwa haina qualities ya mtu mmoja mmoja, lakini ni watu ambao wanajitoa kwa ajili ya timu yao, ni watu ambao wanajua kupigana kwa ajili ya timu yao, sio? So sio issue ya ujamaa wala nini, ni kwa sababu Young Africans they have good quality. Yeah, wana hiyo quality.
Asante sana.